Siku moja nilikuwa natoka Mbeya. Nataka nionyeshe nguvu ya light mtu anakuwa nayo na uwezo mtu anaweza kufanya. Natoka Mbeya, tuko airport tusubiria ndege. Mama mmoja akaniona, akaniambia, hivi mtumishi nakufananisha ndio wewe? Nikamwambia unafananisha na nani? Akaniambia na mtumishi ambaye namuonaga TikTok. Nikamwambia yeye ndo mimi. Akaniambia Mungu wangu, Mungu wangu. Kumbe inaweza ikawa rahisi namna hii mtu kukuona, sikuwahi kutegemea. Tukaongea kidogo pale na nini na nini. Tukawa tunacheki, tukacheki tukaingia kwenye ndege. Bahati nzuri sasa Mungu alivyo ajabu, mimi kuna viti vitatu. So mimi nimekaa cha dirishani, kuna mtu amekaa hapa, yeye akakaa hapa. Ikabidi aongee na huyo hapa, yeye asogee. Akasogea, akanipa changamoto yake. Sitamtaja jina kwa sababu sio vizuri, lakini ushuhuda wake hauna madhara. Wakati tunaongea akaniambia, mtumishi, mimi naishi Mbeya, lakini naenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Nimeathirika na HIV na nimeteseka kwa muda mrefu. Nimemeza vidonge muda mrefu sana. Nimechoka sasa. Na nimesikia mafundisho yako ni kama yameniamsha imani yangu. Nilikuwa tu sijui nifanyeje. Nikamwambia basi mna shida. Sasa kwa sababu tuko kwenye ndege na nini na nini, tunaongea ongea pale na nini na nini na nini. Basi. Wakati tunakaribia sasa alihisije, na nadhani aliona tukishuka Dar es Salaam tutapata nafasi, akaniambia mtumishi, tumalizane hapa hapa. Nipe maelekezo yangu hapa hapa. Nikamwambia nipe diary yako, akanipa diary yake, nikachukua karatasi nikachana. Alafu nikaweka kwenye iPad. Nikaandika pale maombi tata tata tata. Maombi naandika. Naandika ahadi za Mungu. Kwa kuwa Mungu alisema tutatamka neno juu ya mtu. Kwa sababu nilikuwa nataka awe anakumbuka mara kwa mara. Tutatamka vitu vitakuwa. Nami natamka kuanzia leo. Huo ugonjwa ndani ya huyo mtu unapotea. Nikaandika nikaweka na sahihi yangu, nikamwambia tunza hii hapa. Alafu kila unapotaka kumeza kidonge, iangalie hii. Hiyo ndio kama umeza kidonge chako. Sio unameza kila siku vidonge vya ARV sijui. Kila siku unameza. So kila unataka kumeza, wewe chukua hii karatasi iangalie kiri ya maneno. Nikaandika na nikamaliza. Nikamwombea kwa maneno ile tata nikamaliza. Tumeachana. Sina hili wala lile. Mama ananicheki na namba yangu nilimwandikia hapa, ananicheki ananiambia, Prophet, nimepima mara 9. Mara tu baada kuniambia vile. Mara tu baada kuniambia vile. Niliamini pale pale. Kwanza sikuwahi kutegemea kuonana na wewe. Lakini kwa sababu ya maneno ya imani ulionipa. Maana mama alimwambia vitu vya kawaida. Nimwambia hivi, huyu Yesu unasikia habari zake kwamba ameponya mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Kuna sehemu inatuambia mama alifunga na kuomba? Hapana. Kuna kipofu Yesu alimponya upofu wake. Yule jamaa alifunga na kuomba. So kumbe sio issue ya kufunga na kuomba, ni issue ya kuamini kwa kiwango ambacho kinaitwa unquestionable. Yaani imani ambayo haina mashaka ndani yake. Mama nikampa maneno akawa analia, mama anajikaza analia. Kamshika mkono tukaomba pamoja. Mama ananiambia nimepima mara 9. Yaani alikuja akaenda kliniki yake, akachukua madawa yake sijui ni nini, akarudi. Aliporudi mimi sina hata habari, nimesahau. Mama ananiambia nimepima mara 9. Baada tu kukaa hapa nikaa kama wiki. Nikaenda nikacheki mara ya kwanza. Nikakuta mzigo bado upo. Nikasema labda bado. Kidogo mashaka yaniingilie. Nikasema mtumishi ananiambia nikiwa nataka kunywa dawa niangalie. Toka nimerudi hapa si miezi mingapi? Toka nimerudi Mbeya safari ya kwanza. Si miezi mingapi? Miezi zaidi ya miwili. Kwa twende tarehe 14 mwezi wa 3 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 4 ni mwezi. Si ndio? Tarehe 14 tena mwezi wa 5 ni miezi. Kwa ni zaidi ya miezi miwili. Sasa vipi? Kwa sababu tarehe 14 mwezi wa 4 mwezi. Tarehe 14 mwezi wa 5 huu tulionao mwezi. Leo tarehe ngapi? 25. So kuna siku nyingi toka tarehe 14 mpaka leo. Zaidi ya wiki mbili. Yes. So ndani ya hizo siku chache mama amecheki. Akisema alikaa wiki ya kwanza akacheki. Kipimo cha kwanza kaonyesha mzigo bado upo. Akakaa tena wiki nyingine anasoma yale maandishi, hamezi dawa. Akaenda akapima mara 8 ukisabila ya kwanza. Jumla ni mara 9. Anakuambia mara zote 8 mzigo umesoma hamna kitu. So waza hivi. Je, kulikuwa na ile baba nakuja mbele zako ilikuwepo hiyo? Hakuna. So kumbe kupokea kwa Mungu ni vyepesi, ila ni kiwango chako cha nini? Cha imani wewe unayepokea. Na wewe unayeachilia uponyaji, kiwango cha nini? Cha light. Light na nini? Na ufunuo. So nakueleza mambo hilo, Biblia inatueleza Yesu alifanya miujiza mingi. Alafu waliofanyiwa hawakwenda kufunga na kuomba. So kufunga na kuomba hii ni kumezeshwa tu njia magumu ya kupokea. Ila kwa anataka kutembea na nguvu ya Mungu, anataka kumiliki mamlaka makubwa, yeye ndo lazima afanye hayo. Ila mtu ile ukawafanyia wengine, hao wengine sio lazima wafunge na kuomba ndo wapokee. No. No. Si unaelewa? Si unaelewa? Yesu anakutana na mama mmoja amefiwa na mwanae. Yule mama mwanae amekufa, si ndio? Anamlilia Yesu, nifufulie mwanangu. Yesu anamfufua mtoto. Mama hajafunga na kuomba. Dogo akafanyaje? Akafufuka. Yesu ametuambia kitu cha ajabu sana, anasema hivi, ukiwa na imani angalau chembe ya mbegu ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukatupa baharini, alafu na mlima.
Hebu niambie, mlima unaweza kuambia ng'oka kwa mifungo ya saba kavu, kwa maombi ya siku 20, mlima unang'oka kwa sababu gani? Chembe ya mbegu ya chembe, yani imani mfano wa mbegu ya haradali. Wanatheolojia wanasema mbegu ya haradali ni mfano wa mbegu ya mchicha. So something very small, lakini usiwe na mashaka ndani yake. Wewe sasa, mtumishi niombee, sio nitapona, sio itakuwaje? Ukiombewa na Dennis ni kama utapokea hivi. Ukiombewa na fulani unaona kama ndo penyewe, teseka sasa. Alifungua lango mwingine la ushindi, tukashangilia. Hana kosa, sina kesi naye. Mimi nafunga lango la kushangilia. Ili tu mjue kuna watu duniani wana mamlaka kama ambavyo mganga wenu anaweza kuwapa ushindi. Basi. Hiyo nimeongea kwa uchungu kidogo. Nakemea HIV, nasikia. Unashindwa kusikiliza kwenye mambo ya kawaida. Imeniuma sana.